Mnamo Februari 24 ya mwaka 2022, dunia kwa mara ya kwanza kabisa ilishuhudia tena ikiingia katika vita, hususan katika eneo la Ulaya pale ambapo Urusi iliivamia kijeshi nchi ya Ukraine. Hii leo tunapozungumza tayari umeshatimia mwaka mzima vita hivi vikiendelea, huku juhudi mbalimbali zikifanyika kuweza kuvikomesha, lakini mpaka sasa havijafanikiwa. Ofisi ya kamishna wa juu wa Umoja wa Mataifa katika kitengo cha haki za binadamu imethibitisha kwamba mpaka hivi sasa watu 8,006 wamefariki dunia, kati yao wakiwemo watoto 487. Lakini pia vita hivi vimesababisha majeruhi kwa watu zaidi ya 13,287, na wakati huo huo kati ya watu hao watu 954 wakiwa ni watoto. Hivi ndivyo ambavyo tunaifungua Chekeche hii leo. Jina langu ni Moses Mohamed na hapa studioni nitakuwa niko naye Maggid Mjengwa. Majid, karibu sana.
Shukrani sana, asante sana, siku nyingi.
Lakini mbali ya Maggid Mjengwa pia tutaungana naye kutoka nchini Marekani mwandishi wa habari mkongwe Abdulshakur Aboud. Karibu sana mzee Abdulshakur katika Chekeche hii leo.
Asante sana kunikaribisha.
Sambamba naye pia tutaungana naye kutoka nchini Uingereza AbdulAziz Jaad.
Nashukuru sana bwana Moses.
Shukrani sana. Hii leo tutakuwa tukiangazia kwa ujumla wake siku 365, jumla ya mwaka mzima ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini kabla ya kuanza kulijadili hilo hapa, hebu tupate taarifa hii.
Слово має
Mapema leo Zelensky amepongeza vikosi vyake vya kijeshi na kuwaita mashujaa katika sherehe fupi za mji wa Kiev, wakati misaada zaidi ya kijeshi ikiendelea kumiminika kutoka Poland.
Водночас світ побачив, що спроможна Україна.
Dunia imeona uwezo wa Ukraine. Ni mashujaa.
Це нові герої.
Marekani leo imethibitisha kuongeza dola bilioni 2 huku ikitangaza vikwazo kwa kampuni za China kwa kile kinachopokewa na mataifa ya Magharibi kuwa China ipo karibu na Urusi na kwamba kuna taarifa taifa hilo kuisaidia kijeshi Urusi licha yenyewe kukana. Kura iliyopigwa jana katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Urusi ilitengwa kati ya mataifa 141 waliunga mkono Ukraine, 32 hayakushiriki, wakati nchi za Belarus, Korea Kaskazini, Eritrea, Mali, Nicaragua na Syria zikiunga mkono Urusi. Sala mbalimbali zimefanyika kuombea athari za uvamizi huu zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya Ukraine ikiwemo kule Bucha. Na hata katika vikao vilivyowakutanisha viongozi wa Magharibi kulitengwa muda wa heshima. Aliwahi kuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev amekaririwa akisema njia pekee ya kuhakikisha kunakuwa na usalama wa Urusi ni kuongeza mipaka yake, hata kama ni kufika eneo la Poland inaingiliana mipaka upande wa mashariki mwa Ukraine na washirika wa Urusi Belarus. Endapo Urusi itathubutu kufanya hivyo, basi kwa mara ya kwanza itakuwa imenunua ugomvi na jumuiya ya kujihamia mataifa ya Magharibi yani NATO, kama rais wa Marekani Joe Biden aliposikika akiwa Warsaw kwamba watalinda kila inchi ya himaya za NATO. Haikuwa rahisi majira ya alfajiri katika mji wa Kiev, mashariki mwa nchi, hasa Mariupol, katika tarehe kama hii ambako kulisikika milipuko mikubwa na watu kujawa na hofu na kuanza kutangatanga ndani ya nyumba zao pasipo kujua ni nini hasa kinaendelea. Katika miji hii ambayo ilishambuliwa mapema sana, kulianza kusikika ving'ora vya kuashiria kuna hatari. Hali ikazidi kubadilika hasa baada ya kuonekana vifaru vya Urusi mipakani mwa Ukraine na matangazo ya kuwa imeshika anga na kulenga maeneo ya kijeshi. Hapakukalika tena, hofu ikazidi nje ya makazi ya watu. Sasa wakaanza kusaka pa kukimbilia mipakani. Hadi sasa yaelezwa maelfu ya watu kuyahama makazi yao, wengine wakifa na wengine wakiachiwa makovu. Hata hivyo, hadi uvamizi huu kutimiza mwaka mmoja, bado vikwazo dhidi ya Urusi vinaendelea kuchukuliwa ni nyimbo bembelezi, maana haionyeshi wazi matunda ya vikwazo hivyo, haswa kutoka Marekani na washirika wake. Ivona Kamuntu, Azam News.
Ni taarifa hiyo ya Ivona Kamuntu akielezea namna ambavyo mwaka mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine umekuwa. Kwa Kwa summary, kwa ufupi wake. Tukianzia kwako Maggid Mjengwa. Hebu turejee mwaka mmoja nyuma wakati Urusi ilipoivamia Ukraine kwa mara ya kwanza. Katika mkutano wa Umoja wa Afrika, kamishna wa Umoja wa AU, mwenyekiti wa kamisheni ya AU Moussa Faki Mahamat alisema kwamba wana hofu hii vita inaweza ika escalate, najaribu kutumia maneno yake, ika escalate kufikia katika planetary conflict. Vita ambayo itatoka Urusi ama barani Ulaya na pengine kusambaa katika maeneo yote ya dunia. Kwa namna ambavyo unavyoitazama, imefikia katika hali hiyo ama Umoja wa Afrika wenyewe ulikuwa una hofu zaidi, lakini hapo hatujafika?
Shukrani sana Moses, ni swali zuri. Hofu hiyo ingalipo na inajidhihiri kwa sasa hivi, kwa maana ya kwamba sababu zilizopelekea kupokea kwa vita hivi tarehe 24 ya mwezi Februari mwaka jana zingalipo pia. Kwa sababu kubwa ilikuwa kwa Putin hofu yake ya NATO, jumuiya ya kujihami ya Umoja ya nchi za Kimagharibi, kujitanua na kuifikia kwa karibu Urusi.
Wa nchi za Magharibi,
Sasa sababu zile, kwa sababu zipo, hofu zile zote tulizokuwa nazo wakati wa watu wa dunia zingalipo. Ilikuwa mwaka 1945 baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Ni vizuri kwa mtazamaji kufahamu pia historia. Vita vimekwisha, NATO ikaanzishwa, lakini wakati huo huo Warsaw Pact, yani kwa maana umoja wa nchi zile za Ulaya Mashariki ikiongozwa na Urusi, na ukaanzishwa.
ndio
Ndio ilikuwa zama za vita baridi. Zama hizo sasa nazo zinaanza kujirejea sasa hivi. Mwaka 91 Mikhail Gorbachev alipoondoka, ndio yeye kabla kuondoka, lakini alihakikisha kwamba ndio himaya ile ya Urusi ikawa imeporomoka, kila nchi iende kivyake. Ndo tukaiona sasa zile nchi za Lithuania, Estonia zikiunda nchi za Balkani na zikawa sasa hizo ziko peke yake, na mwaka 97, 1997 zikajiunga na NATO.
Yugoslavia,
Wakati huo sasa Poland, Belarusi, Ukraine zikabaki kuwa mataifa yasiyo katika NATO.
NATO.
Kwa maana hiyo sasa hofu ya Putin wakati ya kuanzisha vita hivi ilikuwa kuiona Ukraine ikikaribia Umoja wa Ulaya, lakini pia ikitaka kujiunga na NATO. Kwa maana hiyo kwamba NATO inakuwa karibu kabisa na Urusi, na hofu hiyo kwa Putin ingalipo. Sababu zake za kimkakati za kwenda vitani zilikuwa tatu. Moja, za kiulinzi na kiusalama, kujihami na NATO, lakini la pili lilikuwa la kiuchumi, kuwa na himaya ambayo ina nguvu zaidi za kiuchumi. La tatu lilikuwa ni Putin mwenyewe, wasiwasi wa yeye kuondoka madarakani kama NATO itasogelea Urusi.
Sawa, sasa wakati huu hebu tuungane na Abdulshakur Aboud. Abdulshakur, wewe unafikiri kauli ya rais wa Ukraine Vladimir Zelensky kuendelea kusema kwamba ushindi ni lazima kwa nchi ya Ukraine wakati huu ambapo nchi ambayo bado inaonekana inasuasua katika mapambano yake dhidi ya Urusi, hii ni kauli hii inaendelea kuchochea vita dhidi ya Urusi ama ni kauli ambayo inazidi kuleta ujasiri kwa watu wa Ukraine?
Kuna mambo mawili hapo, asante sana, kwamba ni ujasiri kwa wa Ukraine na inaleta wasiwasi vile vile, lakini ana haki kusema hivyo kwa sababu tusisahau ni kwamba nchi yake ndio imevamiwa na maeneo fulani yamechukuliwa. Kwa hivyo ukifuatana na matakwa na sheria za Umoja wa Mataifa na za kimataifa ni kwamba nchi lazima mipaka yake iheshimiwe. Kwa hivyo nchi hiyo ya Ukraine mipaka yake imeingiliwa, imenyakuliwa. Rais wa Ukraine ambaye anachukuliwa kwamba ni shujaa wa Ukraine kama tulivyoona hapo jana, wengi wakisema ni kwamba lazima atasema kwamba nchi yake irejee katika hali iliyokuwa mwaka 1991 pale hata Crimea ilipochukuliwa. Kwa hivyo upande mmoja ana haki kusema hivyo, lakini upande wa pili ni ile hali kwamba inasababisha mvutano kuongezeka zaidi, kwa sababu tukiangalia ni kwamba katika nchi za magharibi zinaendelea kupeleka silaha, zinaendelea kuangalia mkakati gani wanaweza kuisaidia Ukraine. Kwa hivyo mvutano, mapigano yanazidi kuweza kupanuka, manake katika mwaka ulipoanza ilikuwa wanajeshi wa Russia dhidi wanajeshi wa Ukraine. Hivi sasa utakuta kwamba kuna wanajeshi wa nchi za magharibi tayari wako kule kama wa mamluki, na Russia pia vile vile na kundi lake la Wagner Group.
Kwa hivyo hali hii yote inaleta wasiwasi kwamba maneno yayo anazungumza, je, yataleta kuongeza vita? Wasiwasi huo upo, lakini juhudi za amani ziko chini sana, na hivyo inakuwa na wasiwasi akisema kwamba watu wengine wanachukulia kwamba ni anaongeza hamasa ya kutaka vita na kuhamasisha watu wa nje kuweza kuingilia ndani.
AbdulAziz Jaad, nikigeukia kwako hivi sasa, unafikiri kwamba kinachoendelea kutokea hivi sasa kinajaribu kubadilisha siasa ya kimataifa katika hali ya usalama, ya kuonesha kwamba mataifa yenye nguvu yanaweza yakavamia mataifa dhaifu kiulinzi na kuyaburuza kufanya yale ambayo mataifa yenye nguvu yanachokitaka?
Huu mwenendo wa mataifa yenye nguvu hususan yale mataifa yenye naita permanent seat Umoja wa Mataifa kuvamia nchi ni mwenendo wa muda mrefu kidogo. Ukiangalia Marekani alivyovamia Iraq, EU na Marekani walivyoivamia Libya, sasa hivi Urusi anaivamia Ukraine. Ni mwenendo wa mataifa makubwa ambayo yaliweza kufikiria kwamba yanaweza akavamia nchi nyingine bila ya kukemewa na bila ya kukabiliwa. Lakini tofauti tunayoiona Ukraine kwamba Urusi licha ya madai ya kujilinda usalama wake kwamba inasogelewa na inanyemelewa na Umoja wa NATO, Marekani Urusi imeingia pale, imevamia vita ambavyo vilitegemewa vitachukua muda mchache kwa kutokana na nguvu ya Urusi, lakini mataifa mengine ambayo ya NATO ambayo tunaita ile proxy war wamekimbilia kuisaidia Ukraine. Kwa hiyo swali lako ambalo unasema kwamba mataifa makubwa yanavamia, ndio, lakini hapa tunaona kwamba sasa kuna vita baina ya Urusi na mataifa yote ya magharibi au mataifa ya NATO yakipiganiwa katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo ni vita ambavyo vina hatari ya kuendelea. Baada ya vita vya moto vinaweza baadaye vikaendeleza kuleta vita baridi kama Cold War ambao tuliotoka nayo huko nyuma, tukikumbuka kwamba Urusi ilivyosambaratishwa huko mwanzo haikusambaratishwa katika uwanja wa vita, lakini baadaye vita baridi viliendelea. Kwa hiyo swali lako lipo bado kwamba mataifa makubwa yanavamia nchi nyingine, lakini wakati huo tunamwangalia China. China ana wasiwasi mkubwa sana kwamba Urusi akishindwa pale, ina maana kwamba ule mrengo wa kikomunisti utakuwa na wenyewe umeshindwa. Kwa hiyo China kuna hatari aidha ya kumsaidia kwa mlango wa nyuma Urusi ili asishindwe, au sasa hivi inaonekana kwamba China anaweza kaja akawa ndo mpatanishaji wa pale. Kwa hiyo mataifa makubwa bado yanacheza karata kwa namna moja au nyingine.
Majid, mataifa makubwa bado yanaendelea kucheza karata kwa expense, kwa gharama ambazo baadhi ya nchi zinaingia kama Ukraine. Kwa bara la Afrika tuna ushahidi wa kifo cha Lemekeni Nathan Nyirenda, raia wa Zambia, lakini pia tunafahamu kwamba Nemes Tarimo, raia wa Tanzania. Hawa wawili wote walifariki katika uwanja wa vita, mmoja akifariki Ukraine na mwingine akifariki Urusi. Afrika imeathirika kiasi gani mbali ya vifo hivi viwili?
Kwa kiasi kikubwa tunazungumzia watu wawili hao, lakini bara la Afrika limeathirika kiuchumi kutokana na kwamba mataifa haya mawili katika vita vyao ni mataifa yenye kuzalisha kwa wingi nafaka moja, lakini pia inahusu mafuta, inahusiana na masuala ya mbolea na kadhalika. Vyote hivyo vimekuwa ni tatizo katika nchi zetu kutokana na Urusi kuwekewa vikwazo, meli kuto kusafiri. Tunaona katika nchi nyingi za Afrika tunaizungumzia hasa athari zilizosababishwa na vita vya Ukraine na Urusi ni vya dhahiri. Hao wawili uliowataja, kuna mamilioni ya watu wa Afrika sasa hivi hali zao ni ngumu kutokana na vita vinavyoendelea katika Urusi na Ukraine. Lakini tukirudi kwa AbdulAziz, Mataifa makubwa haya wakati mwingine unaweza ukatafakari, Moses, ule mtaani zamani tulikuwa wadogo, watu wawili wanataka kugombana, vijana wawili, kunaweza akatokea mmoja akataka wale wagombane, akawashikisha mchanga, mmoja apute, alafu apigane. Sasa tunaona kuna maslahi ya wengine. Proxy war ina maana kwamba vita vinaweza vikawa kati ya Urusi na Marekani, lakini vinapiganwa katika nchi ya Ukraine.
Ukraine.
Sasa Ukraine imekuwa ni mahala ambapo sasa panajaribiwa pia silaha za namna kwa namna, na AbdulAziz amezungumzia China. Urusi haijasimama peke, Putin hajasimama peke yake. Kuna China, kuna mpaka Cuba na nchi nyingine. Sasa China ni taifa kubwa. China imeisaidia Urusi katika vikwazo hivi kwa kuagiza bidhaa nyingi kutoka Urusi. Hivyo Urusi imeweza kufinance, yani kufidia gharama za vita kutokana na fedha au biashara yake na Uchina.
Na China.
Sasa China inaandaa mpango wa amani sasa, ikiangalia maslahi ya China, lakini ikitazama pia Marekani inahitaji namna fulani ya suluhu ili waweze kufanya biashara na waweze kutafuta dunia ambayo ina utulivu. Hali iliyopo sasa hivi inasema ni stalemate, ni kwa sababu Putin hawezi kukubali kuachia yale maeneo, na hivyo mpaka kati yake na NATO ukawa karibu sana. Na wakati huo Zelensky hayuko tayari kwenda kwenye meza ya mazungumzo akiwa na Donetsk na Luhansk iko mikononi mwa Urusi.
Urusi. Haya, hii ni Chekeche. Jina langu ni Moses Mohamed. Tunaangazia mwaka mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Chekeche Jumamosi ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed na niko studioni hapa naye Maggid Mjengwa, lakini pia tunaungana nao kutoka nje ya nchi. Uingereza tuko naye AbdulAziz Jaad, lakini Marekani tuko naye Abdulshakur Aboud. Hii leo tukiendelea kuangazia mwaka mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Hivi sasa nielekee moja kwa moja kwake AbdulAziz Jaad. AbdulAziz Jaad, nataka kufahamu Julai 22 palifanyika makubaliano baina ya nchi hizi mbili yakiwa yanasimamiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Uturuki, makubaliano ambayo yaliruhusu bidhaa za chakula kutoka Ukraine na kuanza kusafirishwa katika maeneo mbalimbali ya dunia ili kuweza kupunguza lile tatizo la uhaba wa chakula katika baadhi ya maeneo. Kwa nini inashindikana kuwa na makubaliano ya aina kama hii ili hivi vita viweze kukoma?
Makubaliano yale kwanza ni makubaliano, sio makubaliano ya kivita, ni makubaliano ambayo tunaweza tukaita kwa lugha ya Kiingereza humanitarian, kwamba makubaliano ya kibinadamu, kuhakikisha kwamba dunia na nchi zinazoendelea na nchi maskini, kwa mfano nchi za Afrika ambazo zinakuwa zinategemea kiasi kikubwa chakula, ambayo 40% pamoja na mbolea zinatoka ya ngano pamoja na mbolea inatoka katika eneo lile la Urusi na Ukraine. Kwa hiyo ukizuia pale kile chakula, ina maana uchumi wa dunia nzima unaathirika. Mturuki alitumia turufi yake ya kuelewana na nchi zote mbili, Urusi na Ukraine, na kuaminika na nchi zote mbili, akawa ni kama broker wa kuweza kupitisha chakula pale kwa kupitisha katika lango la Bosphorus katika bahari Nyeusi, Black Sea. Lakini maslahi ya Urusi ya kiusalama bado yako pale pale, madai yake yako pale pale kwamba NATO asiingie Ukraine. Ukraine madai yake yako pale pale kwamba Urusi uondoke. Kwa hiyo katika masuala ya medani za kivita, haya ni masuala mawili tofauti na hayawezi kuamuliwa katika masuala ya kiuchumi na kidiplomasia. Kwa hiyo yameshindikana mpaka hapo, na mpaka sasa hivi Urusi bado inaikalia 20% ya Ukraine, na Ukraine kwa sababu wanasaidiwa tayari tumeshaona mfumuko mpya, mwamko mpya wa nchi ambao wanachochea kwamba lazima Urusi ashindwe, yani nchi hizi za NATO tayari wameshatoa vifaru vya Leopard, vifaru vya Abrahams, na sasa wanafikiria hata kutoa ndege ziende zikapigane dhidi ya Urusi. Kwa hiyo tunaona kwamba upande mmoja kulikuwa kuna upatanishaji, lakini kwa upande mwingine kuna uchochezi kwamba lazima Urusi ashindwe, na Urusi anasema kwamba sikubali kwamba maslahi yangu ya kiusalama lazima yazingatiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyosababisha mpaka sasa hivi vita viendelee, na mtazamo kwamba Vitaendelea kwa muda kidogo mpaka usuluhisho utapokuja kupatikana.
Kauli hiyo inanipeleka moja kwa moja kwake Abdulshakur Aboud, na nataka kufahamu inakuwaje Umoja wa Mataifa mpaka hivi sasa umeshindwa kutafuta suluhu ya mgogoro huu. Ama yeye Abdulshakur Aboud, utuambie wewe unafikiri ni nini hasa Umoja wa Mataifa inapaswa kufanya sasa ili kuweza kumaliza mgogoro huu, ukizingatia kile ambacho ametoka kutuambia AbdulAziz Jaad?
Umoja wa Mataifa una tatizo moja kubwa, mfumo wake, na ndio maana nchi za Afrika na nchi nyingine zinataka mabadiliko yafanyike. Tatizo kubwa ni Baraza la Usalama. Baraza la Usalama lina mataifa matano wanachama, ambapo tunajua Russia na China ni wanachama wa kudumu pamoja na Uingereza, Marekani na Ufaransa. Sasa tatizo ni kwamba Umoja wa Mataifa unashindwa kupitisha azimio kwanza, manake azimio lolote litakalotoka upande wa magharibi litapigiwa kura ya turufu upande wa mashariki, na upande wa mashariki ikitoa pendekezo upande wa magharibi. Kwa hivyo kuna tatizo kwamba Umoja wa Mataifa hauna nguvu kama watu wanavyofikiria. Umoja wa Mataifa umeundwa na mataifa haya yote duniani na ni swala la maridhiano, na kama AbdulAziz Jaad amesema pale ni kwamba maridhiano ni magumu kuweza kupatikana, manake masharti ni magumu, ni masharti ya maslahi ya kitaifa na maslahi ya kiusalama. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa unabidi kuwa na maridhiano kuweza kuchukua hatua ya aina yoyote. Kwa hivyo kama jana kulikuwa na mkutano wa Baraza la Usalama na tumemsikia Blinken akisema kwamba lazima Russia iondoke katika maeneo ya Ukraine, naye China anajibu ni kwamba anajaribu kuleta suluhu.
Ukraine.
Kwa hivyo ni wanachama hao watano lazima wakubaliane, waridhiane kabisa kuweza kufanya chochote kiweze kutendeka na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni umoja ambao umeundwa baada ya vita vya dunia na ni mambo ambayo tumeona kwamba Baraza la Usalama lina nguvu zaidi kuliko umoja huo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio kwa mara nyingine tena. Tumeona hakukubadilika mambo mengi, yale yale wamelaani vita vile, lakini hawakuweza kwenda mbele zaidi kusema vipi kusuluhisha ugomvi huu. Kwa hivyo hivi sasa tunaona kwamba ni nchi mbalimbali, kama tulivyoona Uturuki imejaribu, imeshindwa. Hivi sasa China inaonekana sasa inaleta mbele suluhisho, lakini sasa Marekani nayo kama tulivyosikia ni kwamba inataka maslahi yake vile vile yalindwe katika eneo hilo la bara la Ulaya. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa inakuwa haina nguvu yoyote kuweza kufanya chochote pale, manake hawawezi kuingilia kati kijeshi, maazimio hayawezi kupitishwa kwa sababu baraza limegawika, mpaka pengine nchi nyingine iingie labda iweze kuleta uwiano. Tukipata nchi ya Afrika, nchi ya Amerika Kusini na nchi ya Asia, huenda sasa namna ya kupiga kura, kura ya turufu ikaondolewa, maridhiano ikawa tofauti kabisa, na hapo labda panaweza kuwa na hali ya maelewano zaidi.
Nikushukuru sana Abdulshakur Aboud kwa kushiriki nasi hii leo katika Chekeche, lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru pia AbdulAziz Jaad kutoka pale Uingereza kushiriki nasi katika Chekeche. Wakati huu nikimuuliza Mjengwa swali, umemsikia Abdulshakur Aboud kile ambacho amekieleza, umemsikia pia AbdulAziz Jaad kile ambacho amekizungumza kwa bara la Afrika. Abdulshakur ametoka kutuambia kwamba Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa vimekuwa ni vitu ambavyo kama vipo tu, hususan Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndilo lenye nguvu na lenye mataifa machache sana, Urusi ikiwemo. Afrika ina nafasi gani katika kusaidia kupatikana suluhu katika mgogoro huu wa Urusi na Ukraine?
Swali zuri, Abdulshakur ameongea hoja ya msingi. Mfumo wa Umoja wa Mataifa ulivyoundwa nao una matatizo yake. Umoja wa Mataifa umekosa meno kutokana na lile baraza kuwa na kura tano za turufu, mataifa yale matano ambayo Urusi nao wapo na Wachina wapo. Hakuna azimio linaweza likapita kirahisi kama wao hawalikubali haliwezi kupita azimio lolote lile. Na mfumo huo umezalisha kura za aina tatu. Kuna kura za kijani ambazo zinaunga mkono, alafu kuna kura za manjano, wale ambao hawapigi kura wanaweka kura zao chini, alafu kura nyekundu yenye kukataa. Sasa sisi Tanzania kwa mfano Miongoni mwa wale ambao kura zao huwa ni za manjano, imekuwa mataifa yenye kura za manjano yamekuwa ni mengi. Mengi hayo ndio katika nchi za Afrika na Marekani ya Kusini. Yanatokana na historia ya ubeberu, imperialism. Wanaiona Marekani kama taifa lenye kuendeleza siasa za kibeberu. Hivyo basi wanaungana katika mfumo ule wa zamani wa vita baridi na mataifa ya mashariki katika kuweka chini kura zao kama maazimio ambayo yanaanzishwa na mataifa makubwa yenye mtazamo ule wa kibeberu. Ndicho hicho kilichotokea jana. Abdulshakur anazungumzia mataifa ya Afrika mara nyingi katika hilo wanaungana na Wachina, wanaungana na Warusi. Ndio mgogoro uliopo sasa hivi. Afrika inaona hivi vita sio vya kwetu, na ni kweli si vita vya Afrika, vimeanzishwa na wazungu wenyewe Ulaya. Kwa hiyo halituhusu sisi, tunarudi kule kule kwenye non-align, hatuegemei kokote. Tunahitaji Marekani, tunahitaji Urusi. Hivyo ugomvi huu sio wa kwetu.
Haya, kwa sekunde chache kabisa, Abdulshakur Aboud, unafikiri tunamalizaje hivi vita?
Njia ya kumaliza vita ni watu wote kukaa pamoja kuweza kuzungumza, na swala lililoko hapa ni kwamba Russia iondoke katika majimbo ya Ukraine moja kwa moja, na Ukraine labda ikubali kwamba haitoingia katika ushirika wa NATO, ndipo pale labda tutaona vita vimemalizika. La sivyo, maslahi na itikadi zilizoko, itikadi ya mashariki na magharibi zimejitokeza, lazima ziondolewe kando katika ugomvi huu.
Shukrani sana Abdulshakur Aboud kutoka hapo Marekani. AbdulAziz Jaad kutoka pale Uingereza, wewe unafikiri ni kwa namna gani vita hii inaweza ikamalizika?
Vita gani namna hii inaweza ikamalizika wakati bado kuna uchochezi na mataifa ya magharibi kutoa silaha nyingi na ongezeko la kutoa silaha nyingi? Sioni kumalizika haraka isipokuwa kurudi mezani au Urusi kupiga kipigo kikubwa ambacho kibinadamu hatukipendelei na hatukitaki, kwa sababu Urusi imeshindwa mwanzoni kabisa kutumia nguvu yake ya kivita kumaliza vita haraka, surgical. Kwa hiyo sasa hivi kuna uwiano mgumu ambao tayari wote wana nguvu sawa. Kwa hiyo aidha warudi mezani au upande mmoja kutoa kipigo kikubwa cha kijeshi ambacho sio kazi rahisi, na ikitokezea hivyo mfumuko mkubwa unaweza kwenda paka katika vita vya nyuklia ambavyo hatuvitaki. Kwa hiyo kurudi mezani ndio suluhisho.
Shukrani sana AbdulAziz Jaad. Maggid, sekunde 10.
Sekunde 10 zinanitosha kabisa. Swali gumu sasa hivi ni lile maarufu kabisa, vita kama hivi watu wanauliza nani kashinda, nani kashindwa. Abdulshakur anazungumzia kama NATO, Ukraine itajiondoa kujiunga na NATO itakuwa na maana Marekani imeshindwa, na kama Urusi itaachia Donetsk na Luhansk itakuwa na maana Putin ameshindwa, na kuna maswali ya kuulizwa, ilikuwaje tumeenda vitani alafu umeshindwa? Kwa hiyo lazima meza mazungumzo iwepo, watu wazungumze, lakini wakubali wote kuweka, yani kupata jawabu litakalonusuru sura zao.
Shukrani sana Maggid Mjengwa, na niwakushukuru sana Abdulshakur Aboud kutoka Marekani sambamba na AbdulAziz Jaad kutoka pale Uingereza. Hii leo tulikuwa tukiangazia japo kwa uchache mwaka mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Hii ilikuwa ni Chekeche. Jina langu ni Moses Mohamed. Tukutane tena wiki ijayo.